Katika taifa linalohitaji mabadiliko yoyote yale, vyama vya siasa vikiwemo vya upinzani huwa na nafasi ya kipekee. Nchini Tanzania, vyama vya upinzani ambavyo vilitarajiwa kuwa chachu ya ugeuzi ama mageuzi sasa vinaonekana kugawanyika kuliko wakati wowote ule. Badala ya mijadala ya sera na hoja mbadala dhidi ya utawala, kwa miezi kadhaa sasa tunashuhudia majibizano na mashambulizi ya moja kwa moja baina ya vyama vya upinzani badala ya kugeuka na kujiunga nguvu zao zaidi dhidi ya chama tawala CCM. Vita vya maneno kuanzia ya majukwaani hadi kwenye mitandao ya kijamii vimechukua nafasi ya mijadala na sera mbadala dhidi ya chama tawala. Kisiasa tunashuhudia kile ambacho wakili na mtaalamu wa haki za binadamu Fortunata Kitokesia akieleza kama threat of ego ama jukwaa la ubinafsi na siyo jukwaa la matumaini. Aidha, maswali mengi yanajielekeza kwenye kujua kwa nini wanaodoana wakati huu, ni nini kimetokea, na je, vyama hivi vya upinzani ama upinzani kwa ujumla unajimaliza na kujizika wenyewe taratibu? Kwa muda sasa kuna mvutano mkubwa unaoendelea hadharani kati ya vyama viwili vikuu vya upinzani Tanzania, chama cha Chadema na ACT Wazalendo. ACT ina ngome imara Zanzibar na ni sehemu ya serikali ya Umoja wa Kimataifa, ikitolea makamu wa kwanza wa rais visiwani humo, ambapo Chadema kwa upande mwingine kama chama kikuu cha upinzani Tanzania kina historia ndefu ya harakati za kisiasa kikiwa na nguvu upande wa bara. Hata hivyo, kuna vyama vingine ambavyo havipaswi kupuuzwa kama CUF, NCCR Mageuzi na sasa Chauma ambacho kimeanza kupata nguvu baada ya viongozi waliokuwa Chadema kujiunga nacho kupitia kundi la G55. Ingawa kuna vita kushambuliana isiyopunguzwa na Chauma na Chadema, lakini maneno ya hadharani kati ya Chadema na ACT yana picha ya tofauti. Kama wewe mgeni kabisa wa siasa za Tanzania, unaweza kufikiri ni vita vya vyama visivyo upande mmoja wa upinzani. Leo hii ndani ya upinzani kuna kile kinachoitwa upinzani wa upinzani. Viongozi na makada wake hasa wa vyama vya Chadema na ACT Wazalendo wanarushiana maneno hadharani badala ya kujikita zaidi kwenye hoja dhidi ya chama tawala. Lakini ni nini chanzo cha mvutano wao? Chanzo kikuu cha mvutano wa sasa ni tofauti ya msimamo kuhusu uchaguzi mkuu ujao utakaofanyika Oktoba mwaka 2025. Chadema imetangaza msimamo wake kupitia No Reform No Election, ikisema haitashiriki uchaguzi wowote usiofanyika chini ya mazingira huru na haki. Lakini kwa upande mwingine, ACT Wazalendo na vyama vingine kama NCCR Mageuzi, CUF na sasa Chauma wamesisitiza kuwa wataendelea kushiriki uchaguzi huo ili kupambana ndani ya uwanja, wakiamini mabadiliko hayawezi kusubiri mazingira kuwa bora. Chadema imewataja wanaoshiriki uchaguzi kuwa wamekubali kutumika na mfumo. Wengine wanatafsiri hatua hiyo kama usaliti kwa harakati za kidunia. Tume Huru ya Uchaguzi kwa upande wao ACT. Lakini kwa upande wao ACT wanadai kuwa Chadema inatafuta huruma ya kisiasa kwa kugomea mchakato ambao hauwezi kusimamishwa. Mzozo huo umegeuka kuwa mashambulizi binafsi kwenye mitandao ya kijamii, kila upande ukitafuta kuhalalisha msimamo wake huku ukidhoofisha ule wa mwingine. Viongozi wameanza kutumia maneno makali hadharani. ACT Wazalendo kinawaona Chadema kama Walioamua kususia uchaguzi, ambapo mmoja wa waasisi wake Zitto Kabwe anasema kususia uchaguzi ni kuwapa ushindi CCM, akihoji mbinu mbadala zinazopendekezwa na wanaosusia. Waseme watatumia njia gani kuzuia uchaguzi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa ngome ya vijana wa ACT Wazalendo Abdul Nondo ameenda mbali zaidi kwa kuandika kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, kwa nini tusidhani waliosusia wamehongwa na CCM? Alihoji Nondo na kuendelea kusema hatususi uchaguzi Oktoba, tutalinda kura zetu. Kauli hizo zimejibiwa na Chadema, ambapo John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara, aliwajibu ACT Wazalendo kwa kusema kifungu cha 92 cha sheria mpya ya uchaguzi kinasema mkurugenzi anaweza kuamua wapi kura zihesabiwe. Kura zimepigwa Mnanga, zinahesabiwa Sirari. Huwezi kulinda kura zilizoibiwa na sheria na kanuni kabla ya kupigwa. Kwenye chapisho lake kupitia mtandao wa X, Heche alitupa kijembe kwa ACT kwamba watawezaje kudhibiti na kushinikiza CCM kufanya mabadiliko hata kwa ahadi ya kupewa wabunge watatu. Zitto Kabwe alijibu kwa neno moja tu, taka taka. Jibu hilo lilizua mjadala zaidi kuhusu namna viongozi wa kisiasa hao wa upinzani wanaowasiliana hadharani. Kwa wengi, hili lilikuwa ishara kwamba mawasiliano haya ya kisiasa sasa yameporomoka na hayaoneshi dalili ya upinzani kuimarika dhidi ya CCM, bali upinzani kuimarika dhidi ya upinzani. Mwananchi mmoja aliandika kwenye X, upinzani hawana vita ya hoja kwa Chama cha Mapinduzi, kilichobaki ni vita vya hoja wenyewe kwa wenyewe. Fortunata Kitokesia anatahadharisha kuwa iwapo hali hii itaendelea, wananchi wataendelea kupoteza imani na vyama vya upinzani. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kulikuwa na muungano wa vyama vya upinzani vikubwa vya Chadema, NCCR Mageuzi, CUF na kingine kidogo cha NLD chini ya mwamvuli wa Ukawa. Mgombea wa urais kupitia muungano huo, Lowassa, alipata kura milioni 6.7 zilizovunja rekodi kwa upinzani, kura nyingi zaidi kuliko alizowahi pata Jakaya Kikwete wa CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 ambaye alipata kura milioni 5.72 na kushinda urais. Vyama hivyo pia vilizoa idadi kubwa vya wabunge kupata kutokea kwenye siasa za upinzani nchini Tanzania. Kwa pamoja vilizoa wabunge 116 wakiwepo wa viti maalum. Katika uchaguzi huo wa mwaka 2015, Chadema ilifikisha wabunge 70 kutoka wabunge 48 waliopata kwenye uchaguzi wa mwaka 2010. CUF walizoa wabunge 45 kutoka 36 wa mwaka 2010 na NCCR Mageuzi ilipata mbunge mmoja. Mazingira ya uchaguzi wa mwaka 2020 yalikuwa tofauti kabisa kuweza kupima nafasi ya vyama vya upinzani Tanzania, lakini kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kila chama sasa kimejichimbia kwenye msimamo wake. Lakini msimamo tu si jambo la ajabu sana, ila la kustaajabisha ni namna ambavyo wanavyopambana wao kwa wao hadharani wakati ambao uchaguzi mkuu ukiwa mlangoni. Vipo vyama 14 vya upinzani vilivyotangaza mwezi uliopita kuangalia namna ya kushiriki kwa pamoja katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Vyama hivyo ni CUF, NCCR, NLD, DP, NRA, UDP, Makini, CCK, UPDF, CSAU, TLP, AFP na UMD. Pamoja na kuungana huko wanapingwa na Chadema. Chadema wanaviona vyama hivyo vya upinzani kama vyama pandikizi vilivyoko kimkakati kulisaidia chama tawala. Hata hivyo, hilo linapingwa na Katibu wa AAFP Rashid Rai, kuna kauli kuwa vyama hivi ni chawa, mamluki, mapandikizi. Haya ni maneno yaliyozungumzwa kwa miaka mingi, lakini nataka kuwaambia kuwa mara ya kwanza kinakwenda kutokea kishindo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wakati vyama vya upinzani vinapingana hadharani, CCM chama tawala kimekaa pembeni kikitazama, hakihitaji kujibu lolote kwa sababu wapinzani wake wameamua kupambana wao kwa wao. Kwa mujibu wa The Chanzo, waliripoti tafiti za Ripoa kwamba asilimia 59 tu ya wananchi ndio wanaoamini vyama vya siasa, CCM na upinzani kwa pamoja, lakini ni asilimia 10 tu ya Watanzania ndio wanaosema wanaamini vyama vya upinzani peke yao. Hii inaonyesha wazi kuwa upinzani ndani ya upinzani unaoendelea unazidi kuharibu imani iliyobaki kwao. Katika mazingira kama haya, ni rahisi kwa CCM kuendelea kuimarisha nafasi yake mbele ya baadhi ya wananchi waliokatishwa tamaa na siasa za upinzani. Ukiachana na mazingira mengine ya kisiasa waliopo, upinzani ndani ya upinzani unaendelea kuinufaisha CCM huku upinzani ukiendelea kujiua taratibu taratibu.